Yes, ndugu wa Tanzania, karibuni tena katika wasaa huu mwingine, na leo mechi kubwa kabisa kati ya Aston Villa na Southampton wanacheza leo hapa, na Mbwana Ali Samatta kama ilivyo ada ameanza kipindi hichi cha kwanza, na mpaka sasa hivi ninavyosema mechi inaendelea na mpaka sasa hivi ni dakika 2 zimepita, na labda tu niseme kwamba mechi hii kwa kweli ina matumaini makubwa sana kwa sababu ninaamini kabisa kabisa kwamba Mbwana Ali Samatta leo lazima atatoka na goli, lazima atatoka na goli kwa kweli, kama jina lake jinsi ilivyo Sama Goal.
Villa that he's back.
Kwa hiyo Watanzania wote najua kabisa saa hizi wanaangalia na wanafuatilia hii mechi kwa msingi kabisa, kwa makini, wakisubiria kijana wao afanye mambo ya ajabu katika mechi ya leo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi dakika 3 zimepita na bado mechi inaendelea na tunatumai kuona mambo mazuri yanatokea. Kwa hiyo tuendelee tu kuomba Mungu kwamba kijana wetu mwenetu mwenzetu Mtanzania mwenzetu ang'are katika mechi hii ya siku ya leo. Basi nitaendelea kukupa story za mechi hii. Kwa hiyo uendelee tu kukaa hapa, nitawapa kipindi cha kwanza dakika 45, lakini pia nitawaelezea kipindi cha pili cha dakika 45.
Or in swinging, he is
Mpira unaelekea katika goli la Aston Villa.
real pace on them.
Ni hatari kweli kweli kwa sababu ni karibu sana na goli na lango la goli. Hao jamaa wamefanya mambo ndivyo sivyo hapa. Mpira unapigwa pale.
Ward-Prowse.
Ni hatari kabisa katika gao lile la Aston Villa, lakini mpira unakuwa umetolewa nje.
James Ward-Prowse, who is trying to
Huyu jamaa Mings, kama you guys mnamfahamu, namba 40, mchezaji wa Aston Villa. Huyu jamaa ni beki mmoja mashuhuri sana. Mimi huwa napenda kumfananisha na yule beki wa Liverpool, yule beki mzuri duniani. Huwa napenda kumfananisha naye. Kiukweli yani utofauti hauko mkubwa kwa sababu ukiangalia kiwango cha huyo mchezaji Mings ni kizuri sana, na mpaka sasa hivi ninavyosema amerudi baada ya kukosa mechi kama mbili kwa sababu alikuwa ni majeruhi, na wiki hii nzima alikuwa anafanya mazoezi, na sasa hivi amerudi kama yuko tayari kuja kuendelea kucheza. Kwa hiyo na kipindi sio kirefu hapa ameumiza kichwa chake kidogo, lakini tunatumai kwamba yatakuwa si maumivu makubwa sana ambayo yatamsababishia asicheze kabisa mpira.
Kicks and corners.
Mechi inaendelea pale. Hatari katika goli la Aston Villa, lakini mpira unaokolewa pale, unapelekwa mbele. Mpaka sasa hivi kwa kweli ni dakika 5 na mpira unaonekana kukaa sana katika goli la Aston Villa. Kwa hiyo jamaa inabidi waamke kidogo. Hatari katika goli la Aston Villa, pela hatari sana, hatari kabisa pale, karibia umeokolewa.
Poked away as far as Højbjerg.
No, he should have.
Mpaka sasa dakika 6 zimepita.
Tyrone Mings
Na mpira bado unaonekana kuelemewa sana katika upande wa Aston Villa.
It's the option that Southampton have with so much mobility up front through Danny Ings and Shane Long.
Hatari pale katika goli la Aston Villa, lakini mpira unakuwa umeokolewa na umetoka nje. Safi sana. Leo labda niseme tu, leo tupo ugenini, kwa hiyo ni lazima wachezaji wetu wainuke kidogo, sababu ugenini bwana sio kwenu. Kwa hiyo mpira pale hatari katika bao la Aston Villa, na mpira unakuwa umeshaingizwa goli la kwanza katika dakika ya 7 na sekunde 44. Goli la kwanza limefungwa.
And it's Shane Long with his ninth.
Mabeki amefanya uzembe pale.
Aston Villa, a very
Goli la kwanza limeshafungwa.
Striker's got all his movement is top class attacking that front post.
Ni hatari kweli pale.
But you've got to give credit to Gineto. It looked as if the ball
Ya huyu bwana anaitwa Jeneto amefunga goli zuri sana pale. Na ni la uzembe kiukweli ukiangalia, kwa sababu
terrific ball to the front.
mabeki pale walikuwa hapo wawili, ukapigwa mpira wakaishiwa na jamaa ni kama vile anatoa pasi vile jinsi alivyofunga. Kwa hiyo ni goli moja ambalo linasikitisha sana, lakini bado ni mapema sana. Kwa hiyo yeah, let's hope for the best kwamba Aston Villa wataweza kurudi na kufanya kitu cha
From Shane Long, but he has
msingi pale. Kwa hiyo yeah, let's hope for the best.
goal of the season.
Mpaka sasa ninavyosema ni dakika ya 8 na goli limeshafungwa katika dakika ya 7.
Improvisation from the striker.
Ni hatari pale kidogo.
Any part of the body will do it, as long as it's legal.
Ya, hatari. Hatari sana.
Well, he scored 4 goals against the team.
Basi mpira unaanza tena. Na kiukweli ukiangalia ball position mpaka sasa hivi tumeelemewa.
To be honest, it's no more than they deserve.
Yeah.
Jamaa,
Villa still to get started here.
yes, jamaa wamekuwa na umiliki sana mpira, kwa hiyo tumeelemewa kwa kiwango kikubwa tu.
Only a second assist in the Premier League for that man, Moussa Djenepo.
Sema za ukweli.
His first one was in November.
Ya, inaelekea dakika ya 10. Mpira unaanzishwa pale.
His season has been dogged.
Kwa kweli Aston Villa inabidi wajitahidi kufanya vizuri leo kwa sababu kama tukishindwa na hii mechi pia itakuwa ni hatari kweli kweli, kwamba tunashindwa mechi nyingi sana, kitu ambacho kitakuwa si kizuri kwa kweli.
Injuries, had a thigh injury, then a hamstring problem. It's Hawes. Southampton pressing high here.
Mpira unaanza pale, tunapoteza pale.
Targets by Ward-Prowse.
Bwana wanachukua, bwana wa South wanachukua, wanaendelea kule mbele,
Season has been injuries, had a thigh injury, then a hamstring problem. Question he
hatari kweli kweli pale.
when he's on it.
Yes,
Andy Hawes. Southampton pressing high here. Targets caught by Ward-Prowse, who's nicked it. Smallbone to Armstrong. Djenepo. Cleared by Douglas Luiz.
mpira pale unaendelea, dakika 10, goli moja.
First time that they've managed to get the three centre-backs onto the halfway line. It's been back.
Yeah, mpira unaenda mbele pale, hatari katika goli la wapinzani wetu, na Grealish pale, yule beki anaingia ndani, anapiga piga chenga mbili tatu, anaingia ndani, lakini mpira ule unakuwa unatoka nje na inakuwa ni mpira wa kona.
The respect they're going to pay Jack Grealish today. The moment he got the ball, Southampton, two or three players around him.
Ni dakika ya 10 kuelekea 11 sasa, na tunapata kona ya kwanza, na kwa kweli tuombe tu Mungu, ni kona ya kwanza, wenzetu wameshapata kona tatu tayari.
The three centre-backs onto
Okay, kona hii tutazame, bwana Samatta, kichwa, andaa kichwa chako basi. Mpira unapigwa pale kwenye goli la wapinzani wetu, lakini anaokoa kipa hapa ya, na tunakuwa tumekosa ile kona.
Jack Grealish today. The moment he got the ball.
Smallbone, what a good ball for Højbjerg.
Hatari kweli kweli, jamaa wapo haraka kweli kweli, wanakimbia hapa kweli kweli kuelekea kwenye goli la Aston Villa na wanakuwa wanapoteza pale mpira wao.
Djenepo was the only bit of support.
Huyu golikipa kama kumbukwe, game lililopita na Tottenham alifanya kazi nzuri sana, ingawaje tulipoteza mabao 2-1 ama 3-2, lakini huyu kipa kwa kweli aliokoa magoli mengi sana. Ilibidi tufungwe magoli hata zaidi ya 5, lakini alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo big up to this goalkeeper of Aston Villa, kiukweli anajitahidi.
Maguire, quite
Mpira unaanza pale,
Djenepo was the only bit of support allowed there for Højbjerg.
He did say we've got to show every opponent that it's very,
Both strikers.
okay, naendelea pale, naenda kule mbele kabisa, wanarudisha nyuma ambao kwa goalkeeper anaanzisha, anapiga mbele kabisa kule kumtafuta bwana Mbwana Ali Samatta, anakuwa ameupata pale kwa kichwa, lakini unakuwa umepotea.
very nasty to play against them on ground. Burnley last go
Unakuwa unaendelea pale, kimbia na mpira pale.
He did say we've got to show every opponent
Mpaka sasa kwa kweli, kwa mtazamo na kwa vile game jinsi inavyoendelea mpaka sasa hivi, kwa kweli inabidi bado tuamke, kwa sababu bado hatujajaribisha kupigana lolote, hatujajaribisha kupiga kitu chochote kile katika magoli ya wapinzani wenzetu. Na hapa wanakuja hapa golini, anakuja hapa golini, hatari kweli kweli pale, ila jamaa anakuwa anapiga ya mpiga pasi ambayo ni ajabu kweli kweli, na amekosa goli.
So much ground there, Ryan.
Kaya amekosa kabisa pale.
Shane Long was offside.
Ni hatari sana mpaka sasa hivi, hao jamaa wanatuchezea kweli kweli jamani. Natamani kama ungekuwa unaona kwa kweli hii game, ile jamaa wanatuchezea kweli kweli hapa.
Bertrand.
Kweli this is not good.
Turning away from Gilbert quite brilliantly. He was pulled back. Referee said play on.
This is not good.
Bertrand. Well, couldn't resist going for the near post.
But he's made up so much
Hatari kweli kweli hapa kwenye goli letu.
take part. Shane Long was offside. Knew he was offside as the ball was played through. Love the little spin here from Djenepo.
Okay, mpira unakuwa unaendelea pale. Mpira upo kwetu, tunauchezea pale. Naenda kule mbele kabisa, unamtafuta kwenye namba 7 huku.
El Ghazi.
Right winger anachukua namba 21, huyu jamaa anapiga chenga 1 2 3, naingiza katikati pale, anamtafuta Samatta. Ah, golikipa anakuwa ameshaunyakua pale na bwana Samatta anakuwa amekosa kupiga kichwa.
To say why.
Huyu bwana Huyu Ganzi, huyu El Ghazi amecheza vizuri kweli kweli, kweli amecheza mpira vizuri.
Wide by El Ghazi.
Ya dakika ya 13 inaelekea 14 na bado bao ni 1-0.
Really up at Villa Park. Started only 1 minute now El Ghazi.
Tunaanzisha pale mbele kabisa, namba 7 huyu wa timu ya upinzani, ila anakuwa anacheza faulo, kwa hiyo inakuwa ni mpira wetu kuelekea mbele huko.
Last start here from Southampton.
Yes. Bwana Konsa huyu ndiye amechezewa faulo huyu jamaa.
And that is a big, big for them.
Mpata tunaanzisha mpira pale huko nyumbani huko tunacheza cheza kidogo, napeleka mbele taratibu mdogo mdogo, piga chenga mbili tatu na mpira unakuwa umetolewa. Yes.
Dean Smith says he's got a cup final next week, but he's also got 13 more cup finals today.
Ana kocha wetu hapa ameinuka kabisa. Ameamua kusimama kabisa.
This is the start that he would have wanted his players.
Sababu bwana, mnafanyaje bwana, inabidi muamke. Eh?
Is equally important next week.
Vipi bwana? Tuwezi tukapoteza kizembe kama hivi bwana, eh? Napoteza mechi nyingi.
Managed to get started yet, Villa.
Kia tunaanzisha pale mpira wetu.
Gilbert.
Kana mtafuta huko namba 7 huko. Huyu El Ghazi anapiga kwa 1 2 3, naingiza katikati hapa, namkuta Samatta, Samatta anapiga kichwa na kile kitu kinakuwa sio kizuri kidogo.
Bednarek.
Mpira unakuwa unampoteza hapa.
Back of Mings back with McCarthy again.
Yeah. Naanzisha tena hapa mpira tena.
He has struggled for clean sheets himself. He'd love to get one today. This on New Year's Day against Spurs. Djenepo
Kweli inauma. Inauma sana vile jinsi ilivyochezewa.
ended up on the turf.
Okay, tunaanzisha tena pale nyuma kidogo. Huyu jamaa siku sana anapoteza mpira.
But it is a free kick.
Poteza mpira sana.
Look how much attention James Ward-Prowse is
Jamaa anapoteza sana mpira bwana. Analemba kweli kweli mpira. Kwa nini msicheze tu pasi?
refusing to allow Jack Grealish to get turned there.
Kwa nini msiwape watu pasi?
All over him. I mean, clearly got a hold of his arm, but he's letting Jack Grealish know he's not going to get it all his own way today.
James Ward-Prowse does not shy away.
Aka jamaa mimi hata sikapendi kwa kweli. Yeah.
It's right down the back of Grealish's Achilles.
Alright, dakika 16, bao bado ni 1-0.
He's used to that, of course.
Jamaa beki anacheza cheza huko nyuma, hatari kweli kweli bwana. Wings usicheze cheze hapo nyuma, ni hatari kweli kweli. Tena kana anapeleka mbele kabisa huku jamaa na kamba anachukua pale, anamrudishia kwenye
Target.
target, anaenda kule mbele kidogo kwenye Grealish. Grealish anapoteza mpira lakini unakuwa upo nje. Kunabidi tuurushe tena huo.
He's got a 100% record against Southampton in his
GP, what do you think about the game?
I just came in. I don't know.
You don't know? Man, we lost already.
Shane Long scored twice.
I can see.
But I have good hope.
Samatta scored own goal.
No, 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 no.
So, okay.
Alright, dakika 17 hapo.
The look on Dean Smith's face rather says it all.
Yeah, I think it's fair to say that the season now
Hatari kidogo hapa jamani. Kila unaendelea lakini sasa naona mambo hayawi mazuri sana.
would take a poor performance as long as it gets something today.
Kwa sasa hivi kiukweli nasema kama tukitaka tupate goli, GP, what do you think? If you want to get a goal here, what should we do?
Douglas Luiz straight to
Control the ball and pass. Because I can see people, I don't know why they're not passing.
Yeah, I think if we play as a teamwork, we'll be able to win. Right now we are lacking that a little bit.
Bertrand's header, what a good header. Straight to Ings.
You see? See?
Past Mings.
Oh, it was hatari sana, ilikuwa ni hatari sana kwenye goli letu pale kabisa, ilikuwa ni hatari kabisa pale, hatari, hatari kweli tena pale, mpira bado upo ndani, upo mbali, angalia kwa makini sana pale pale, bado uko ndani pale.
Now,
Ah, unapigwa shuti, anaingia.
wow, Southampton may well be.
Ilibaki kidogo kabisa huyu jamaa atulishe tena.
That's a decent chance for Djenepo. I know Gilbert
Reina, huyu keeper, this is a good goalkeeper, man. See what he did?
should be doing better on his
This guy is doing really good. But we really need to wake up because this is dangerous.
again here, gets away the block and
This is dangerous.
always leaning back. This is the other chance. Danny Mings in behind. Danny Ings in behind Tyrone Mings. Time to open his body up, and it's a really good save from Reina.
This guy is not good today.
Ings v Mings, that's a good battle, isn't it?
Good guy.
The back, the wings.
Bertrand.
Alright, mpira unaendelea pale.
Højbjerg. Bednarek. This is Ward-Prowse.
Okay. Alright.
By Smallbone.
Bado mpira tunao dakika 20.
He did say before the game that Wilson some time now.
Mpira bado unatuelemea hapa.
He's thought about putting him in the last couple of months, but he decided today's the day.
Samatta hapa anamuonyesha.
It was a big call with Oriol Romeu available.
Oh, absolutely. Absolutely huge call. That Romeu gave him the other option.
Yes.
But you know, this who's never been afraid to throw youngsters in.
Kweli ni siku kweli ya. Kweli mimi kinachoniuma ni kwamba tunataka Samatta afanye goli, apige goli kwa sababu ni mtu mzuri sana jamaa, anafanya kazi nzuri sana, ila timu yake kama itacheza pasi itamwezesha aweze kushinda, ila mpaka sasa hawachezi kwa namna hiyo, kwa inakuwa ni vigumu sana kwa yeye
Gilbert.
Maybe a little bit more comes up. I mean, this people probably feel Southampton should be more than one up, and you know that's a problem when you have this much dominance.
kupiga magoli. Okay. Dakika ya 20 sasa nakwenda
They only have one to show for it. Villa
na bado bao ni 1-0.
been overwhelmed so far.
Na kikweli ball position hapa naweza nikasema ni 65% for 35, kwamba tuna asilimia 35 tunacheza mpira vizuri, lakini asilimia 65 hao jamaa wengine wapinzani wanacheza vizuri zaidi.
Back again here from Smallbone.
Na jamaa kiukweli wana attack sana, kwa hiyo wako vizuri.
Will get that in.
Jamaa wanakaribia pale kwenye bao letu, wanakaribia pale, wapo karibu kweli kweli, ila yao wanakuwa wamepoteza mpira pale na kwa tumepata mpira wetu huyu. Ya, nilijua tu jamaa lazima atapoteza tena.
Has been given for that challenge by Pierre-Emile Højbjerg.
Again, they are so quick to close Jack Grealish down, even in his own half here. Højbjerg gets his body across here. Clearly been
Okay.
told by Ralph Hudson.
Huyu jamaa kila muda anadondoka, kila muda anapoteza. Huyu jamaa, what kind of captain is this, man? Achincha. This is really judging now.
Launched by
Okay, Samatta kule mbele.
Stevens with
Mpira unakuwa ni mrefu sana. Kiukweli.
Oh, and that wasn't convincing from the smacked it against Samatta.
Okay, Samatta is there, is there, is there, is there. Ah.
It has gone behind, but that wasn't convincing at all from Southampton.
No, it was not. Should be quicker there.
He's really trying his best. You see what he's doing, man?
Foot, left foot, through it once.
Yeah, look at what he's doing. But this guy, they really, he's just tired, man.
Hit it anywhere.
They're not really even passing him.
Well, he did score on their last visit to the south coast of Bournemouth.
They really have to give him pass, you know what I mean?
First Tanzanian to play and score in the Premier League.
These guys, they...
He scored already for this club.
Yeah, he scored. The first day he got there, he scored.
Good work from Long, and he never, ever gives up on a lost cause. Let's have another look at this. Ings v Mings earlier.
Yeah, a really good chance once he's in behind, and he did really well to leave Tyrone Mings wrong side. And it's a really good stop from Pepe Reina with his foot. This Djenepo chance, I think he should be doing better here because when he strikes it,
All right.
Here's Djenepo! Good save by Reina.
Oh,
Oh,
Brilliant stop.
very close to lose there.
And still the second goal won't come for Southampton.
oh, they pass. Oh, oh.
And they did not give him good passes, man.
They've got nothing that one.
Yani lazima hapa, they need chemistry. They're lacking chemistry until this time that they don't recognize the ability of each players and they don't pass to one another.
Gilbert.
And that's the biggest problem. We really have a good goalkeeper. We have a good defense, but they don't understand the capacity of striker like Samatta.
current position, I expected another goal. Well, that's a good example. Free kick.
So what happens is for people like captain, they don't really pass to him.
Tidy.
His job is to score. That's the job. That's why they're paying him money. But why you're not giving him pass to score goals? You know what I'm saying? You need chemistry when you're playing soccer. It's not about one person. It's about the whole team, the entire team.
Certainly grateful to Pepe Reina to do the
And that's what is needed in Aston Villa. Otherwise, they're going to lose this game. They have ability to win, but chemistry.
Mings. Gilbert.
Okay, they need to play with one another for a long time, but that's not an excuse. Passing with one another is something that you have to do.
We'll see a flag here.
Okay, we're getting the second corner there.
There was a foul on
Na mchezaji wetu hapa huyu jamaa yupo chini kabisa.
Yeah, just a hooked it in
Anagalagala hapa huyu bwana.
Ni El Ghazi. El Ghazi. El Ghazi anagalagala hapa.
Back onto the pitch, which is why the Saints fans are giving him some stick.
Oh. Alipigwa kipepsi hapo.
But VAR have looked at that, they're quite happy.
Dakika ya 24 El Ghazi yupo chini.
Any deliberation at all, but he was certainly caught in the face. But Tyrone Mings making it quite clear that he wants El Ghazi back in his feet. He's saying to the physio, no need to wants his teammate back in his feet.
Naona El Ghazi ameumia hapo kidogo.
And this a chance here that could have put Southampton 2 up. Really good chance for Djenepo once again. Pepe Reina.
Wow, this goalkeeper is doing really good.
But all those things he saved, he was the one that made the mistake.
Attempted clip forward that was by Højbjerg, but great save at the end of it.
Yeah. But at least he makes mistakes and he saved.
Craig Pawson is allowing to come on to the pitch here for El Ghazi.
Yeah, he fixed it. That's the spirit. Hey, man, just get out of there, man.
I mean, he's actually on the line. This could easily happen off the pitch. Villa are waiting to take a corner.
He needs to get out.
Jack Grealish is
Man, he's in our team. He needs just to get out so that we may score the goal.
Mings was certainly making the same point.
What the heck? Man, get out of there.
And the captain is telling them to get out.
Yeah, it's telling him to, he can just move because it's here.
Evidently a corner for the Dutchman El Ghazi.
Man, this guy, this is not discipline.
And he is now off the pitch.
This is your team, man. Ah, come on. That's why you lose. Dakika ya 25 sasa. Na mpira unapigwa kule.
Villa's second corner to be taken by the former Southampton player,
Yes, unapigwa kule kuelekea kwenye goli la jamaa. Unapigwa pale hatari kidogo, kichwa kinakuwa kimekoswa pale.
Now, Stevens might have met that.
Kimekoswa kichwa na mpira unakuwa
No, goal kick.
Yeah, great ball into target.
umetoka nje na inakuwa ni goal kick.
Tyrone Mings. Villa should be getting a corner. He was always the target at the front post here. Makes that run from back to front. It's a fraction high for Mings. May have been Jack Stephens who got the final glance on this.
Mpira ulikuwa mzuri kweli kweli pale, uliotwa vizuri kweli kweli, lakini naona umaliziaji umekosewa kabisa.
Bednarek, in fact, Mings certainly had a case claiming for the corner.
Well, Aston Villa are going to make a substitution
Huyu jamaa atoke tu jamaa.
here. Ghazi can continue.
Wewe unawezaje ukakaa hapo pale unapoteza dakika nzima?
And Trezeguet,
Dakika nzima mambo gani?
substitute, hasn't gone to
Let him out, El Ghazi.
Dean Smith so far.
Doing good, but get out of there, man.
Ready to come on to replace the stricken El Ghazi.
Oh, this guy.
It's good.
I actually like him, yeah.
Not really ready. Still getting the shin pads on and what have you.
El Ghazi anatoka pale.
At the moment, down to 10.
Mchezaji mwingine anaingia ndani.
And Trezeguet, of course, is the man that got the stoppage time winner against Leicester in the League Cup semi-final second leg.
Huyu jamaa jina lake ni gumu kidogo, ila ndio anaingia ndani.
4 goals
Mpaka sasa hivi ni dakika 27, lakini bado goli ni 1-0.
Sad end to the game for El Ghazi.
Yes, tunakuwa tunapata mpira wa kurushwa pale. Kwa anaelekea katika bao goli la hawa jamaa. Mpira unarushwa pale. Mbwana Ali Samatta Samago katika dakika ya 36 amepata goli pale, lakini Mungu si Asumani bwana, goli alilolipata lilikuwa ni offside.
Ward-Prowse to take Højbjerg.
Kwa hiyo goli hilo halijahesabiwa, lakini bado kipindi cha kwanza kinaendelea hapa, na kwa kweli hali imebadilika kidogo, lakini bado kuna hatari kabisa katika goli pale la Aston Villa, lakini hawa jamaa wanakuwa wamekosa kabisa.
By Bednarek.
The wrong choice, Ryan Bertrand. He certainly did there.
Yeah. Bwana Samatta amepata goli lakini limekuwa ni offside goal, kwa hiyo Ila ilikuwa ni amecheza vizuri sana yule kapteni wake, alipata mpira akampa pasi kapteni, kapteni akamrudishia, jamaa akafunga, ila ilikuwa ni offside.
To the inside right.
Kwa hiyo let's wait for something good. Dakika ya 39 sasa inaelekea dakika 40 na bado goli ni 1-0, tukiwa nyuma kwa goli moja. Huyu kapteni anaenda anacheza kidogo, anacheza sana, anampa kule jamaa wa juu, anashuka huku chini kidogo, pasi inakuwa ni ndefu sana, inakuwa
Dealt with by Bertrand.
pasi sio nzuri pale kabisa.
On Djenepo.
Good pressure, though. It's the type of pressure that the Villa need to apply here for Southampton.
Okay. Dakika ya 40.
Saints so far getting all their own way. Good pressure there on Djenepo.
Okay. Dakika ya 40 sasa inaelekea dakika 41, tumebakiwa na dakika 4 tu mpaka mpira uishe na bado tupo nyuma kwa goli moja.
Why Ralph Hasenhüttl would be reluctant to take him off when he was injured. He's looked really bright so far.
40?
Yeah. It's 40.
No. 30 is 30.
No nonsense challenge from Targett on Long.
Okay. Yes. Jamaa amecheza foul pale. Mimi tucheze tu vizuri jamani. Tucheze hizi foul ndio zitasababisha tufungwe kwa sababu hao jamaa wanapoteza tu muda hapa.
Southampton another opportunity. Never really in a position to go and win now there, Matt Targett.
Yes.
Shane Long just makes a bridge for him.
Okay, tunaendelea pale. Jamaa wanapokea faulo yao.
Oh no.
Targett won't be smiling if this leads to a goal.
Pata faulo pale hatari sana katika goli la Aston Villa. Faulo inapigwa pale vizuri kabisa, inakuja hatari kabisa. Jamaa anaokoa pale. Oh, inaokolewa vizuri na bwana Nakamba.
Another
Amefanya kazi nzuri sana katika dakika 41 na sekunde 30.
Again, Villa have
Lakini mpira unakuwa umetolewa pale na unaenda kurushwa tena.
to thank for first ball. Such a good ball in.
Imeokolewa vizuri sana. Bwana Kamba amefanya kazi nzito sana kwa kuokoa mpira.
Here, Armstrong, the second ball.
Safi sana Bwana Kamba amefanya vizuri. Ilikuwa ni mpira wetu pale wa kurushwa.
Very good block from the Zimbabwe midfielder, Marvelous Nakamba.
Yes, Zimbabwe midfielder Nakamba akafanya vizuri kabisa pale kwenye kuzuia mpira. Mpaka sasa tumebakia dakika 3 tu. Na sijui kama tutaongezea dakika 4, kama sijui wanazofanya wataongeza 2 tu.
Grealish.
Ila ni lazima tufanye vizuri. Grealish huyu jamaa anapoteza sana mpira.
On there by
Inabidi awe makini kweli kweli. Huwezi ukawa unapoteza poteza mpira kama hivi.
back by Ings, and here goes Armstrong.
Ni hatari kwa kweli kupoteza mpira kama hivi. Hatari sana katika goli letu pale. Jamaa wanaingia kwenye tisini zetu pale. Mpira unakuwa umetolewa.
To go for goal himself, and some of his teammates berating him for that choice.
Kipa hapa analalamika na anamwambia jamani, vipi bwana, mbona mnazingua? Mbona mnazingua wazee?
Complete miskick from a very small target from that angle.
Ha? Mnataka tufungwe? Mpaka sasa ni dakika 43
By Armstrong.
kuelekea dakika 40 na, yani dakika 43, tumebakiwa na dakika 1 2, mpira uishe na bado bao ni 1-0.
Pace.
Kipindi cha kwanza.
In the 8th minute of the game.
Ya, hichi ni kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili wakuu nitaendelea kuwaletea habari, lakini kwa sasa hali si tete, ni tete sana, na kipindi cha kwanza kiukweli hatujafanya vizuri, na bwana Samatta hajaonekana sana, na kimsingi kwa sababu hapewi sana pasi, kwa hiyo inasumbua kidogo, lakini hopefully watabadilika kidogo katika kipindi cha pili, na nadhani mwalimu anaona ikibadilika itakuwa ni vizuri sana.
Hasenhüttl. Grealish. Blatantly pulled back Could easily get a yellow card with that.
Well, yeah, I don't think Craig Pawson is going to go to his pocket.
Grealish, this guy, he is too much.
I think he's generous because this is totally deliberate here from Danny Ings.
See.
That would normally earn him a yellow.
This guy is too much.
And you saw Jack Grealish say to Craig Pawson, how is that not a yellow card?
Ni mpira wetu pale tunakuwa tunaenda mbele. Nakamba anachukua mpira hapo kidogo, anauchupika mara moja, mara mbili, mara tatu, matatu, anaulisha nyuma kidogo kwa Mings. Mings anapiga pasi kubwa kabisa huko mbele kuelekea kwa Grealish. Grealish anachukua pale, anapiga moja, mbili, tatu, anakimbia pale, anakimbia, anamwekea kule juu. Yule jamaa anashusha mpira chini huko, anashuka chini, lakini anakuwa anakosa. Grealish anachukua tena mpira pale, anakuwa amekosa na unakuwa umetoka nje, unakuwa ni mpira wa kurusha. Grealish anachukua pale, anarusha mbele kidogo.
Wanaanza 1 2 3 pale, anakuwa anapoteza pasi mbaya kweli kweli.
Oh, did really well there.
Wanakuwa wanapoteza mpira hapa kizembe kweli kweli, na mpira anakuwa ni hatari katika goli la Aston Villa pale. Hao jamaa wanakuwa wanachukua, wanapiga chenga 1 2 3, wakiingia kwenye bao la Aston Villa, na tumeongezewa dakika 4 za mapumziko za ziada.
Smallbone. We move into first half stoppage time.
Dakika 4 za ziada. Ni hatari kwenye goli letu pale.
Smallbone. Comes his header away.
Mpaka sasa hivi kwa kweli
Bertrand now.
ni hatari kweli kweli, lakini tumuombe tu Mungu aise. Alright.
Bednarek.
Dakika 45 sasa. Dakika 4 zimebakia.
Pressure on him from Samatta.
Alright, hicho ni kipindi cha kwanza na tupo nyuma kwa bao moja. Natumai kipindi cha pili itabadilika ili tuweze tupate ushindi.
Gennevaux. Love to be isolated with one defender. I think he quite fancies himself against Gilbert.
Okay. Dakika 46 pale.
Yeah. More Prowse.
Hatari kweli kweli.
Armstrong. Bednarek. Lifted up by Roy Smallbone beautifully for Bertrand on for Gennevaux onside.
Okay. Hatari kweli katika goli la Aston Villa, hatari kabisa pale la mpira unakuwa umeokolewa na Konsa.
Going
Konsa anakuwa ameokoa vizuri kabisa mpira ambao ulikuwa ni hatari kweli kweli.
one on one with Well, Ralph Hasenhüttl will feel this is a pretty poor return given the dominance his side have enjoyed here. And not just dominance of the ball, they've had two or three really good chances as well.
Alright, nakuwa ni kona pale kuelekea kwenye
1-0. Any justice at all here.
kona kuelekea kwenye goli la Aston Villa.
This first half.
Hatari kweli kweli, dakika 47 hiyo. Dakika 2 zimebakia na jamaa anapoteza tu muda kwa makusudi.
Should be a very good moment to get a second. Big moment this for Villa defensively.
Hatari kweli kweli.
Be Ryan Bertrand to deliver. Mings didn't quite get there. There's appeal for handball there against Konsa.
Kionekana anakosa pale pena kona zao.
Out to Smallbone. Oh, and Long tried the spectacular. Bertrand.
Still anakuwa amekosa pale.
Danny Ings. Behind Grealish, no foul.
Kwa amekosa pale.
Bertrand. Armstrong for Gennevaux. Skipped away from Konsa.
Oh oh!
Can he keep it in? No, he can't.
Hatari pale kwenye goli letu, lakini wanakuwa wamepata
Free kick though, I'm sure. Yeah. Free kick given.
Looking for Konsa, who's furious.
Well, there's no contact, but he's clearly trying to bring Gennevaux down.
hatari pale, ndio tumepata kadi ya njano na ni hatari kweli kweli saa hizi kwa
Doesn't have to be contact.
sababu ndio tunakaribia kipindi cha kwanza kinaisha, na hii faulu kwa kweli ipo karibu sana na goli kiukweli.
Record
Kwa hiyo ni hatari kweli kweli hapa katika bao letu. Na Konsa amepewa kadi ya njano, la sijui kwa nini amepewa kadi ya njano, kwa sababu kiukweli kosa halionekani.
Free kick in a really good position here again. James Ward-Prowse is capable of producing wonderful moments from this sort of position.
Lakini si unajua bwana, maamuzi yakishatolewa tena ametolewa.
Bertrand there as well.
Oh, come on.
Deep into first half stoppage time.
Okay, hatari pale kidogo, foul inapigwa kule juu, ila anakuwa amekosa.
Post by Douglas Luiz, and there's the half-time whistle. And Southampton totally dominant, have just one
Ni half time, bao ni 1-0.